Kwa niaba ya timu yote ya kampeni ya mgombea wetu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kwa niaba ya madiwani wetu wote, tunapenda kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kigoma mjini kwa heshima zenu ambazo mmetupa, mmempa mbunge wetu mtarajiwa. Asanteni sana. Hii ndiyo safari, hii ndiyo safari ya kuirudisha Kigoma mjini kwenye hadhi yake. Hii ndiyo safari ya kuirudisha heshima ya Kigoma. Hii ndiyo safari ya kurudisha mji wetu kwenye hadhi inayotakiwa. Ndugu zangu wa Kigoma, wale wa Kigoma, mimi nitawaelezea kidogo maana ya bunge na wajibu wa bunge na aina ya watu ambao wanapaswa kwenda bungeni. Bungeni sio kwa kila mtu. Bungeni ni sehemu nyeti. Mbunge akienda bungeni, maana yake kichwani mwake amebeba wananchi wote wa jimbo lake. Lile bunge lile mnaloliona lile, mwaka 2015, angalieni namna gani bunge lilikuwa lina uwezo wa kuisimamia serikali na kupigania changamoto zenu. Angalieni bunge la sasa hivi la mwaka 2020, 2025 limekuwa ni bunge la kituko, bunge la uchawa, bunge la kugonga meza, bunge la kusuka. Wananchi wa Kigoma, wajibu wa bunge kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 62 katiba ya 77 inasema ni kuisimamia serikali, kuhakikisha serikali inakusanya kodi zenu na inaleta kodi zenu kwa mfumo wa maendeleo, mpate barabara, mpate bandari, mpate reli, mpate afya, mpate umeme, mpate elimu. Ndiyo kazi ya bunge. Bungeni sio sehemu kwa wabunge kwenda kupiga makofi. Manake nilimsikia mtu fulani anasema mimi nikienda bungeni nitagonga meza. Hatuwataki wagonga meza. Nyie ni mashahidi. Kazi ya mbunge ni kuwakilisha wananchi wake, kupigania maendeleo na miradi ya wananchi wake, kusemea wananchi wake, kutetea wananchi wake. Zitto Kabwe hajaifanya hii kazi, hajaifanya hii kazi. Na siku zote angaliaji itikadi. Nyie mnajua Kigoma tumekuwa tukisumbuliwa na uraia na uhamiaji mpaka leo. Watu wa Kigoma ambao wako Dar es Salaam, sijui wako wapi, wakisumbuliwa na uhamiaji. Zitto sio mbunge, wanampigia Zitto, tunaomba utusaidie, nataka pasipoti, anawasaidia. Nyie ni mashahidi. Aliyekuwa makamu wa rais Isdor Mpango aliambiwa yeye sio raia kwa sababu tu aliwahi kucheza ngoma ya Kiha yenye kufanana na Urundini kule. Akaambiwa huyu sio raia. CCM hawakuweza kumtetea makamu wa rais wao aliyeweza kuinua sauti kutetea na kukataa kabisa kwamba watu wa Kigoma hawapaswi kusumbuliwa na uraia ni Mwami Zitto Zuberi Kabwe. Na hofu na Zitto, na hofu na Zitto nchini kwetu, miradi hii mnayoiona hii tutawasikilizisha, mtasikia sana sauti ya Zitto ikiwa bungeni akiambia serikali tunataka SGR iende Kigoma. Serikali ilikuwa imepeleka SGR Isaka na Mwanza, leo SGR Lot 6 inakuja Kigoma. Mtasikia sauti yake akiwa bungeni.